Bana, asante sana kwako ya bwana, endelea kuifuatilia ENEWZ ya EastAfricaTV. Of course, it's your boy Sammy Sago right here.
It's your girl Suzy aka Suri baby. Bwana, sasa hivi ni time ya story ya town.
Yes, of course, time ya story ya town kufahamisha kwamba wewe ambao umeshaanza kufanya shopping kwa ajili ya Valentines, kwamba unaweza ukatembelea www.jumia.co.tz ili uweze kupata discount zote za bidhaa zote ambazo unataka kununua kwa ajili ya shopping yako ya Valentines, right?
Oh yeah? Oh yeah.
Kwa kila mteja ambao atanunua au kuweka oda ya vitu vyenye thamani ya 100,000 atapata discount kubwa ya shilingi 10,000. At the same time wanakuruhusu au download app yao ya Jumia, lakini pia uingie kwenye website yao www.jumia.co.tz, na unapoingia kwenye website yao utaweza kucheza Wheel of Love, na kwenye ile kampeni yao ya Jumia Lovebirds ambayo wanaifanya kwa ajili ya Valentines utapata zawadi tofauti tofauti kutoka jumia.co.tz.
Uh-huh. Day.
Zawadi hizo ni pamoja na iPhone 8. So muda huu fanya shopping yako kupitia jumia.co.tz, download app yao, ingia kwenye Instagram yao ambayo ni Jumia Tanzania ili uweze kupata bidhaa zote kwa discount kubwa, na kumbusha kwamba pale unapoamua kuweka order ya bidhaa zenye zaidi ya thamani ya 100,000 basi unapata discount ya shilingi 10,000.
Uh-huh.
Roll na jumia.co.tz. It's all about Valentine's, right?
It's all about Valentine. Naona na ulivyopigia vitu fulani vya red and white. It's good.
Yes man, I got this Valentine thing going on.
You look good.
Leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV bado tuko na wimbo wa Tunasafisha wa Edu Boy, na tunazungumza na baadhi ya wasanii ambao wameguswa na mashairi kutoka kwenye rekodi hiyo, si ndio?
Yeah. Yes, moja kati ya wasanii ambao wameguswa na rekodi hiyo bwana ni Dogo Janja, mume halali kabisa wa Irene UWoya, msanii wa filamu nchini Tanzania. Bwana Edu Boy alisema kwamba Dogo Janja ni msanii mnafiki kuliko wote au ni msanii namba moja mnafiki katika muziki wa Bongo Flava. Jamani, Edu Boy, Edu Boy.
Edu Boy sio mgeni sana kwenye masikio ya mashabiki wa Bongo Flava katika suala zima la kulalamikia wasanii wenzake au kulalamikia system nzima kwa ujumla.
Na akilalamikiwa analalamika huyo.
Basically alipozungumza na kusema kwamba Dogo Janja ni mnafiki namba moja kwenye Bongo Flava, neno hilo lilimkera Dogo Janja, na Dogo Janja kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tulikutana naye wakati wa uzinduzi wa kundi la The Mafik la Sheta, na amezungumza Dogo Janja na kusema kwamba Edu Boy ni mtoto tu na anatakiwa avae nepi.
The Mafik.
Na mziki wangu mimi ni mziki ambao unalenga marika tofauti, mziki ambao unaweza kukaa sebleni ukamsikiliza, ukasikiliza baba, akasikiliza mama, akasikiliza na mtoto na dada na anti, mjomba, shangazi, unaona? Kwa hiyo mziki ambao mimi naufanya ni mziki ambao usiokuwa na matabaka. Na kwa nini niimbe kumuimba mtu? Ina maana kwamba mimi vya kuimba vimeisha. So ndio maana hata mimi wanajipa nafasi kubwa sana ya kukaa kuangalia mimi na target wapi, focus yangu iko wapi. Ukiona mtu anaanza kutoa matamshi ya kashfa kwa mtu mwingine au kudharau kazi ya mtu mwingine kwa kumtolea maneno ya kashfa katika kazi yake, unachotakiwa ujue kwamba unatakiwa uheshimu kitu ambacho anakifanya mtu kwa nguvu zake, ikiwa kwako hakina maana yoyote, hata kimaanishi kwake huwezi kujua kina thamani gani na kinamaanisha nini. So ni upungufu wa maarifa, na nadhani upungufu wa maarifa ndio maana hata ubunifu unakuwa unapotea pia.
Upungufu wa maarifa, ndio maana pengine tunaona wasanii wengine wanataja wengine kwenye nyimbo zao tena kwa mlango mbaya.
Ni upungufu wa maarifa kumwataki mtu kwa njia ya muziki. Unajua muziki mpaka leo tunawasikiza kina Mbaraka Mwinshehe. Ni kwa sababu gani? Nyimbo zao zilikuwa zina maudhui mazuri na zinabaki na zinaishi kwa vizazi na vizazi. Leo hii unaimba, unamuimba labda Fidikiwa, unamuimba Roma, unamuimba Dogo Janja. Kesho na kesho kutwa kuna kizazi ambacho kitakuja kitataka kujua historia nyuma. So tengeneza maisha yako yawe kitu cha thamani cha kuhadisia mbeleni. Ndio kitu ambacho mimi nakifanya. Sababu ukiona mtu paka anaamka unajua na kuimba, unajua nikaamka na miasira yake, da. Mwana amepost huyu yuko kwenye business class anaenda LA huyu, waki. Ushaelewa? Kwa hiyo ni kushindwa kuicontrol stress yako kwa muda huo. Yeah.
Tunalipeleka neno gani kwa Edu Boy? Yeye ameonekana akifanya muziki huo na nadhani ndio njia ambayo ameichagua.
Ni njia yake ambayo anaamua kuitengeneza na yeye kufika huko. Ujue ni mtoto pia. Ni mtoto kwa sababu Edu Boy ni kama dogo zangu kina Yankila. Ni watu ambao wanakuja na waona wamenikuta. So ni mtoto, yani mimi nitavomchukulia nitachukulia ni mtoto ambaye bado anahitaji kuisoma game na kukua nayo. Kwa nini mimi nakuwa na huu muziki wangu kila siku? Ni kutokana na natambua na wapi nahitaji kwenda. Bado na kitu kikubwa sana cha kufanya mbele yangu. So Sio muda wa kutengeneza maadui. Muda wa kutengeneza maadui sidhani kama, yani fanya watu wachukie mafanikio yako, usitengeneze maadui watu wakuchukie kwa sababu dogo fulani hivi, kwa sababu swala la wewe kumuimba mtu inataka moyo kwanza, kwa sababu kuna watu wengine unajua hawana utakuja tuwe vinu bure, ushaelewa. Kwa hiyo vitu vingine kama hivyo wenyewe Waswahili wanakuambia mpuuzi mpuuze basi.
Tumpuzie, sio?
Mpuuze.
Bwana eh. Asante sana.
Mtoto akikua ataacha, akishajua ala majukumu, familia inamwangalia, hela ni ataacha. Mtoto. Kwanza mshahara mtoto. Mtoto halali na hela. Mtoto halala.
Maisha kupewa na potosha, tujengane. Mwanaume nejelose zinkamoa gigimane kwa vibenten wopa anaongoza, ila kwa unafiki Dogo Janja namba moja. Sina maneno ya kanga ukinzengua na kutagi.